Baba yetu Mungu, tunakushukuru kama ulivyo katika nguvu ya ukamilifu, na sasa tena tunanyenyekea tukiomba neema ya neno lako. Tujengwe pasipo huzuni tena katika furaha, kwa kuwa kifo cha Kristo kimeleta sherehe ya uzima wa milele kwetu. Tunakushukuru kwa maadhimisho haya muhimu ya PASAKA. Nibariki, wabariki watu wote na taifa letu kwa ujumla, kwa Yesu Bwana wetu, amen. Bwana asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Wapenzi watazamaji wa kipindi kizuri cha neno la Bwana, leo nataka niseme maneno machache kuhusu PASAKA. PASAKA ni sikukuu muhimu katika zile sikukuu muhimu za Kiyahudi. Wayahudi wana sikukuu kadhaa muhimu, ikiwemo mavuno, ikiwemo hii ya PASAKA ambayo ndio kubwa, kuna malimbuko. Lakini leo mimi nataka nizungumzie kwenye sikukuu hii ya PASAKA ambayo sisi tunasherehekea PASAKA ya Agano Jipya. PASAKA ya Agano Jipya ni mwendelezo wa PASAKA ya Agano la Kale. Na kwa sababu ni mwendelezo wa PASAKA ya Agano la Kale, PASAKA Jipya iliwekwa na Bwana wetu Yesu. Na kwa hiyo tutafuata sana kanuni ambayo yeye ametupatia kama kanuni ya PASAKA ya Agano Jipya. Bwana wetu Yesu alishiriki PASAKA yote ya Agano la Kale kwa mfumo wake miaka ile 30, kwa sababu kuna ule umri alipozaliwa alipelekwa mwaka kwa mwaka, kwa sababu ile sheria ya PASAKA inafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kila wakati watu wanapokwenda kwenye sikukuu kubwa hii ya muhimu sana, hawezi kuacha watoto. Yesu anapelekwa na kifua, lakini ninyi nyote kwa mlio na imani sahihi juu ya Bwana ya kwamba yeye ni Mungu, alikuwa na uwezo kamili, hata ingawa alikuwa katika umri wa mtoto, hata ingawa alikuwa mtoto, lakini alikuwa katika uwezo wake. Ingawa mwandishi wa kitabu cha Galatia anasema mwana hata kama ni mrithi akiwa mtoto hatofautiani na mtumwa. Kwa hivyo kabla ya wakati hawezi kufanya kitu, alifanya kila kitu kwa wakati. Kwa hivyo PASAKA zote zile alizishiriki tangu anapelekwa kwa kifua, nabebwa kama mtoto mpaka anatembea miaka ile 33 ya maisha yake duniani. Baada ya miaka 33, kwa sababu kanuni ya Kiyahudi na sheria zao hazimruhusu mtu kutambuliwa kama mtu mzima bila kutimiza miaka 30. Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa alipofikisha miaka 33, maana alianza kazi akiwa na miaka 30. Kwa hiyo PASAKA zote zile alizishiriki za Agano la Kale. Na PASAKA ya Agano la Kale mfumo wake ni tofauti, ni mfumo wa kuchinja wanyama. Yeye anaanza PASAKA ya Agano Jipya kwa maneno haya ambayo nitasoma kwa ufupi katika Injili ya Luka ule mlango wa 22 na mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema akatwaa mkate kabla ya kusulubishwa kwake, akatwaa mkate, maana aliwaita wale wanafunzi wake sasa tayari akiwa katika hatua zake za mwisho. Maandiko anasema akatwaa mkate, akashukuru, akamega, alafu akawapa wanafunzi akiuita mwili wake, akasema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20 anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Akawapa. Yesu ndiye mwanzilishi wa PASAKA tulio nayo. PASAKA ya Agano la Kale ina mfumo wake wa tofauti, ni PASAKA ya kuchinja wanyama. Hii Yesu hii ya Agano la Kale, hii ya Agano Jipya anaianzisha kubatilisha ya Agano la Kale. Pengine nitapata muda kwa kadri siku hizi za PASAKA zinaenda, nitahubiri mpaka Jumapili, kwa sababu tuna semina kanisani kuanzia leo saa 11, saa 10 mpaka 11:30 kesho, na kesho kutwa ni Ijumaa Kuu, tutakuwa na ibada, tutafundisha mengi. Lakini na sikukuu hii ilikuwa sikukuu ya kudhihirisha kwamba yeye amekuja kuvunja kimvuli, kuiondoa kimvuli na kuleta kitu halisi. Agano la Kale ilikuwa ni kimvuli, kwa sababu Agano la Kale ilikuwa kwa mtu mmoja, taifa la Ibrahim, ambaye ni baba wa Waisraeli, baba wa mataifa. Kabla ya kifo cha Yesu bado alikuwa hawezi kuwa baba wa mataifa.
Alibaki kuwa baba wa Israeli, lakini baada ya kifo cha Yesu Kristo ambaye alivuta dunia kupitia Ibrahim imani hii, kwa mauti yake Yesu ameleta dunia yote kwa Mungu. Kwa hiyo imani tunayoangalia ni hii ya Ibrahim ambaye Mungu aliahidi. Kwa hiyo sisi tunaangalia lile neno amepewa nani? Amepewa Ibrahim. Sote tunakuja tunamuita Ibrahim baba yetu wa imani. Kwa hiyo katika Agano la Kale Ibrahimu alikuwa baba wa Israeli. Katika Agano Jipya Ibrahimu ni baba wa mataifa. Ametimiza hili baada ya Yesu Kristo kutoka katika uzao wa Ibrahim. Amen, Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ukiangalia katika maisha ya watu hawa, Ibrahimu ambaye Mungu alimwita, yeye ni mwana wa Tera, ambaye huyo Tera aliishi kama miaka 205 kwa maisha yake, lakini zaidi ya miaka 1000 tangu gharika, zaidi ya miaka 1000 kama na 350 tangu gharika waliishi. Baadaye huyu Tera alipozaliwa akaishi miaka 205, ndio akamzaa Ibrahim. Kabla ya miaka 200 na kabla ya kutimiza miaka 205 ya umri wake alikuwa amemzaa Ibrahim. Alipotimiza miaka 205 akafariki. Sasa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo 12 Mungu anamuita Ibrahimu, huyo mwana wa Tera, ndio anatoka kwenye Uru wa Ukaldayo kuishi Kanaani na kuzunguka zunguka huko, akiweka madhabahu na kufanya maibada mpaka pale ambapo Ibrahim anakufa. Yakobo ni mzee sasa. Yakobo ana miaka 3, ana miaka 15. Baadaye Yakobo na yeye akashuka na nafsi yake 70 akiwa na watoto, jumla ya watu 70 ndio walioingia katika nchi ya Misri. Hao waliishi sana Misri sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ule mlango wa Kutoka kwenye ule mlango wa kwanza na Kutoka mpaka mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, unaona anasema majina ya walioteremka Misri, anataja majina haya. Mstari wa 5 anasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Na hivyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo, maana walimkuta na wao walimuuza zamani, walimkuta huko. Israeli hawakushuka Misri kama watumwa, walishuka kama watu wenye njaa na wahemeaji. Na waliishi miaka 430. Katika miaka 430 kama miaka 100 ama pungufu ni miaka ya utumwa. Ile nyingine waliishi kama maisha ya kawaida. Musa aliwatoa. PASAKA hii ilifanyika wakati Musa anawatoa katika Misri, na imeendeshwa jangwani na njiani wakati wanasafiri, imeendeshwa walipofika Kanaani, imeendeshwa kwa uchache katika maeneo kadhaa, lakini walidumu nayo. Yesu alizaliwa ndani ya PASAKA, na ilikuwa lazima wanyama wachinjwe, lakini ilikuwa kama kufunika. Alipokuja mwanakondoo aliyekuwa anasubiriwa kama mwanakondoo halisi kamilifu, ambaye alifuta na aliondoa na damu yake itabaki ikiishi ikitenda kazi, alikuwa anasubiriwa ndiye Kristo. Na ndio maana alisema maneno haya, huu ni mwili wangu. Kwa nini hakutumia damu ya mnyama? Kwa nini anatumia mkate? Mkate unabaki kama kukumbuka kwamba kuna mwili ulitolewa. Kwa hiyo mkate ni chakula kinachoendelea kila wakati wa PASAKA, ama hata kabla, wakati wote kanisa linapokaa kula ushirika wa meza ya Bwana, linapotumia mkate, wanatumia maneno yale ya Bwana wetu Yesu, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na kikombe wakinywa kile kidivai, wanasema hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi. Maneno haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu aliyasema, kwa sababu PASAKA tulionayo ni PASAKA ya Bwana wetu Yesu, ni PASAKA ya Agano Jipya, ni PASAKA ambayo hatuchinji wanyama, ni PASAKA ambayo tunakusanyika kuabudu, na ni PASAKA tunayokumbuka ukombozi wa dhambi, sio ukombozi wa utumwa wa Misri. PASAKA ya Agano la Kale ni kuwatoa Waisraeli Misri. PASAKA ya Agano Jipya ni kumsamehe mtu mwenye dhambi.
Hizi ndio tofauti zilizoko, lakini Pasaka hii ni endelevu. Na sasa wakati huu ukifika, ndio wakati ambapo mioyo na mawazo yetu inatafakari sana kwa upana, kwa undani, kwamba yuko mmoja aliyetoa maisha yake kwa fidia kwa wote. Na kwa hiyo tunajisikia vizuri kupokea hali ya msamaha na kumtumikia kama tunavyosema, tunawakaribisha kwenye shughuli za ujenzi kama ile pale, kwa sababu ni kazi njema kwa kila mmoja wetu na kwa kila Mtanzania na kwa kila mtu ambaye anajua kwamba Mungu yupo na Kristo ni mwana wa Mungu na Bwana wetu. Asanteni sana. Mungu awabariki sana na neno la Bwana litaendelea. Amen.